Na katika makala ya teknolojia tunaangazia mfumo wa utambuzi wa kilicho kitu duniani kwa utumizi wa satelaiti hususan katika vyombo vya usafiri. Mitambo hii maarufu GPS husaidia kudhibiti matumizi ya magari hasa za serikali, hivyo kulazimisha mtumiaji kuwajibika kadri ya sheria husika.
Hapana shaka kwamba kupata maelekezo kutoka kwa simu ya mkononi kuwasaidia madereva wengi duniani kufika waendako, lakini licha ya hayo, dereva bado hulazimika kutazama skrini yake na hivyo kuondoa macho yake barabarani, hata kama ni kwa sekunde chache, hali ambayo huenda ikahatarisha usalama wa barabarani. Je, hali ingekuwaje kama kioo chote cha mbele cha gari lako kingekuwa kama ramani ya GPS? Vitali Ponomarev ni mhasisi na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya teknolojia ya Wayray.
We can create 3D images far away from a human, and they could be visible through specific sort of glass.
Tunaweza kubuni picha za 3D zilizo mbali na binadamu na zinaweza kuonekana kupitia kioo maalum kinachoitwa holographic glass.
We call it holographic glass.
Kampuni hiyo ya Uswisi Wayray imebuni ukanda mwembamba wa kipekee ambao ukiwekwa katikati ya vioo unakuwa kama lenzi za kamera. Ukiunganisha software na kifaa kinachowekwa kwenye dashboard ya gari, dereva anaweza kuona picha ya kipekee kupitia kioo cha mbele cha gari lake, hali ambayo ni tofauti na mifumo mingine inayotumia miwani maalum au vifaa vya kuweka kwenye masikio, anasema Vitali Ponomarev.
We're using diffraction to reflect the light to the retina.
Tunatumia mfumo unaotumia miale ya mwangaza moja kwa moja hadi kwenye jicho, na kwa hiyo picha yake ya 3D inaonekana kama kifaa chenyewe katika maisha ya kawaida.
So it looks like a real 3D object as it was in the real world.
Kwa hivyo tunaiga jinsi kifaa kingetoa mwangaza huo katika maisha ya kawaida.
We simulate how the real object would have emitted the light.
Kando na kutumika kama GPS, kioo cha mbele cha gari kinaweza pia kumwonya dereva na kuboresha usalama. Kwa mfano, atajua iwapo kuna gari lililo karibu na lake, kama kuna mtu anayetembea karibu na gari na kadhalika. Yote haya yanawezekana kwa kutumia sensa ambazo tayari ziko kwenye gari. Lakini pia teknolojia ya kampuni ya Wayray sio tu ya windscreen za magari. Kutoka madirisha ya ndege ya treni.